Mzuri kwetu sisi wote, weupe, weusi, wekundu, viongozi na wasio viongozi, mataifa yote ambayo yako juu ya nchi, kwa ajili ya habari ya kweli yote ambayo tarumbeta tayari limepigwa juu ya nchi, lile la siku ya mwisho, kwa ajili ya utambulisho wa kila mmoja kuelewa hii siku kwa uhalisia na utendaji wake, kwa sababu ilikuwa ni siri, hakuna aliyekuwa anajua. Kwa hiyo karibuni sana wote, weupe, weusi, kwa namna ambavyo yeye awape nafasi, mtulie kabisa, mpokee kwa kuelewa kwa utukufu wake. Kwa hiyo kabla ya yote basi tumrudishie heshima yeye aliyetuumba sisi, ambaye ni kweli yote, kwa nafasi ya pekee, kwa kupata kujua yale yaliyokuwa yamefichwa kwa utukufu ambao tulikuwa hatuwezi kuyapata popote. Baba mwema mzuri, tunakushukuru, asante kwa majira hii ya pekee. Ni wewe peke yake utakayesema nasi kutufundisha, kwa sababu sio sisi, bali ni ule moyo wa Baba wa kweli kabisa ambao unatufundisha habari ya utimilifu kwa ajili ya ile hukumu uliokwisha kuinua kwa utukufu wako. Yote unayatamka na yote yatazilika pale alipo, kwa ajili ya mweupe, mweusi, mwekundu, kwenye taifa lolote, juu ya nchi mkubwa na mdogo, wote watakao kupokea, wote watakaosikia na kupokea, wafungue pale katika kusikia. Wewe mwenyewe ulitamka kwamba tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuacha huru. Na leo hii kwa sababu ni haki yako, yote utayafanya kwa utukufu wako. Karibu sana mtazamaji wa ambaye ni TV ya kweli yote kwa watu wote juu ya nchi, kwa maana ni TV ya ile nguvu iliyobeba utimilifu wa siku ya mwisho kwa ajili ya kulipiga lile tarumbeta la kweli. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya haya ambayo leo anatufundisha leo kwa mamlaka yake ya lile tarumbeta ambalo tayari la siku ya mwisho lililopigwa tayari kwa ajili ya sisi kutuelewesha. Leo anaongelea, je, manabii waliopo, je, mahali gani walitokea? Yaani manabii wote walipotokea ni wapi? Kwa hiyo leo utafahamu, utaelewa namna mitume na manabii walipotokea katika majira ambazo tumeona wakifanya kazi, tumeona wakitoa ishara, tumeona wakifanya makubwa juu ya nchi. Je, walitokea kwenye kipindi kipi? Sasa leo utapata jibu. Kwanza kabisa tutasoma hapa kwenye Yeremia ile 20, Yeremia 23 ile mstari wa 15. Yeremia 23 ule mstari wa 15. Nasoma hapa. Basi yeye kweli yote ambaye ndiye muumba asema hivi katika habari za manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru tu kumeingia katika nchi yote. Yeye ambaye ni kweli yote asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria kuwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha yeye aliyewaumba. Daima huwaambia wao wanaonidharau, yeye aliyewaumba asema hivi, mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la yeye aliyeumba, ambaye ni kweli yote, hata akaifahamu kweli yake na kuisikia? Ni nani aliyetia moyoni kweli yake na kuisikia? Tazama, tufani ya yeye mwenyewe ambaye ni kweli yote, yaani ghadhabu yake imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuangukia waovu vichwani. Hasira ya yeye haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza haya na makusudi haya yake katika siku ya mwisho.
Mtalifahamu jambo hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio kusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangewasikilizisha watu wangu kweli yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni yeye kweli yote aliye karibu, asema yeye mwenyewe. Mimi sio niliye mbali, ni yeye kweli yote aliye karibu. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone, asema yeye ambaye ndiye muumba wa vyote. Je, mbingu hazikujawa nami, asema yeye. Nimesikia walioyasema manabii wanaowatabiria uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanaohadisia kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu, yani kweli, kwa ajili ya bahari. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na kweli yangu aseme kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema yeye. Je, kweli yangu si kama moto, asema yeye, ni kama nyundo ivunjayo mawe? Kwa hiyo hapa tunaona yeye akiwakaripia mitume, akiwakaripia manabii. Kwa nini anawakaripia? Kwa sababu kuanzia kwenye nguvu ya Adam na Hawa, ambaye alikuwa anaonekana kama ndiye familia juu ya nchi, baada ya Adam na Hawa kumwacha baba kupitia ile Mwanzo ile 2:23 hadi 25, kile kitendo cha Adam na Hawa kumwacha baba, kumwacha mama, hapo Adam na Hawa walibaki kuwa uchi. Nitasoma hapa, nasoma hiyo. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa kati ya mfupa wangu na nyama kati ya nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa hiyo tunaona hapa sasa yeye katika nguvu ya kutufundisha kwamba kitendo cha Adam na Hawa kumwacha baba na mama. Kwa hiyo ukiangalia Adam na Hawa, baba yao hakujulikana ni nani na mama yake hakujulikana, lakini kile kitendo cha yeye kusema siku ya mwisho atakuja kuhukumu, ule uongo, baada ya kumpata baba, maana yake, maana ya baba ni ile kweli yote. Ukisoma kwenye nguvu ya Yohana 3 ile 33 mpaka 36 na Yohana 8:26 hata Yohana 14:6 mpaka 12 inasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Na yeye kama tungemfahamu yeye, basi na Baba tungemfahamu, lakini kwa sababu Baba hatukumfahamu, ina maana hata yeye ambaye aliitwa kwa kweli kwa levo ya Yesu hatukumjua. Kwa hiyo tunaona walimwacha baba. Baba ina maana ni kweli yote, na mama ina maana ni ile mfumo wa majira. Kwa hiyo majira walipoiacha, majira ina maana ni ile mfumo wa kuzaa vitu vizuri ambavyo viko kwenye Mwanzo 3:20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama wa wote walio hai. Kwa hiyo yeye alikuwa amebeba mfumo wa siku 28 na miezi 9. Kwa hiyo kuumba, yani kuzaa kitu ambacho kiko kwenye utimilifu wa kutawala na kumiliki. Kwa hiyo sasa ndio maana hata kwenye kile kitendo cha Kweli kwa levo ya Yesu kuja akatuonya kwenye ile Mathayo 23:9 kwamba tusimuite mtu baba. Sasa kile kitendo cha yeye kutuonya, alikuwa anajua kwamba huku juu ya nchi hataki mtu kuitwa baba, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa uumbaji. Wala msimuite mtu viongozi, maana viongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo, akiwa kwa ule utendaji wa fundisho. Sasa tunaona baba ina maana ni ile kweli yote, ndio maana aliavoid sana kwa ajili ya sisi tusipate yani kuitwa baba. Hata mimi siitwi baba, mimi naitwa rafiki wa kweli yote. Kwa hiyo mababa wote juu ya nchi wanatakiwa waitwe marafiki. Ni kosa kuitwa baba nyumbani alafu baba asilimia kubwa si katika kweli. Wababa wengi ni waongo, na kweli tulikuwa ni waongo kwa sababu maisha tuliyoanzia ni maisha ya udanganyifu. Kwa hiyo ndio maana akasema kwenye wakati wake wa utimilifu hakuna mtu atakayeitwa baba juu ya nchi. Kwa hiyo baba ni mmoja. Kwa hiyo mama CV yake au mfumo wake wa kuonekana, mama ni ile majira ya 28. Period system za wote watu wa mama wote ni 28, yaani wiki na siku 7 na mwezi una wiki 4. Kwa hiyo mwezi kama una wiki 4 ina maana ni 28, ina maana ina mwaka. Kwa hiyo mwaka wenye miezi 9 ndio unazaa kiumbe kilicho hai ambacho ni mtawala. Ukikisoma kwenye Luka 1:26 mpaka 31, Yesu mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa kwenda Nazareti kwa mwanamwali aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, ambaye ni Yusufu ni Mariamu. Kwa hiyo tunaona kwamba ile mwezi wa 6 mpaka mwezi wa pili ndio napata majira ya Yesu. Kwa hiyo tunaona Yesu kwa utimilifu wake, kwa sababu alikutana na majira ya Kaisari ya mwaka wenye miezi 12. Kwa hiyo hapa sasa ina maana wakaendelea kwenye 31, lakini mwezi unakuwaga na siku 28 kwa sababu wiki haijawa ndefu. Wiki na siku 7, mwezi una wiki 4. Hakuna mwezi unaotakiwa kuwa na siku 31. Huu ni ule Babeli aliyekuwa amekabidhiwa kwa ajili ya kutucontrol baada ya anguko la ile majira ya kumwacha baba hapa kwa ajili ya kukontroliwa hapa kwenye miezi 9, tukafungwa hapa na tukawa kwenye majira ya mwaka wenye miezi 12. Kwa hiyo tunaona hapa ile majira ya mtawala aliyekuwa anaitwa kweli kwa levo ya Yesu akiwa anakuja anatuonyesha kwamba utimilifu wake uko kwenye mfumo huo, lakini kwa sababu alikuwa ni kiunabii hakuweza kueleweka. Hii ndiyo ambayo sasa majira hii ndiyo inayoleta ibada moja juu ya nchi, kwamba tunaanzia kwenye mkono wake. Kabla ya kuumbwa tumboni, Baba alitujua. Mwaka unaanzia tumboni na unaendelea. Kwa hiyo mwaka ndani moja na mwaka wa pili, yani ukizaliwa unaendelea ule mfumo huo ndio wa ibada ile, kwamba ataabudiwa Yohana 4:23-25, kwamba anayetakiwa kuabudiwa ataabudiwa Baba. Baba ina maana ni ile kweli yote. Kwa hiyo matokeo sasa ya anguko hili ambalo kwa ajili ya Adam na Hawa, tunaona sasa matokeo ya Adam ni kupunguziwa ile majira. Kwa hiyo majira yake ikapunguziwa baada ya kuwa na miaka 1000 ndani, baada ya kuachana na yeye hapa, asiendane na hii majira, akaendana na huu mfumo wa mwaka wenye miezi 12. Hii miezi 9 ikawa ihesabiwi. Ina maana hapa alipunguziwa majira. Kwa hiyo alipunguziwa nguvu ya utimilifu ndani yake, akawa na miaka 930. Kwa hiyo miaka 930 ile Mwanzo 5:5, ina maana hakutimiza sasa ile kanuni ya baba. Baba kipimo chake ni miaka, kwetu ni miaka 1000, lakini kwake ni siku moja. Hii Zaburi 90 ule mstari wa 4. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama siku ni kama kesha la usiku.
Tunaona kwenye nguvu ya Petro ile wa pili, naye Paulo akiwa anaandika hapo kwamba wapenzi, msilisahau jambo hili, kwake yeye ambaye aliyetuumba siku moja kwake kwetu ni miaka 1000. Lakini wapenzi, msilisahau jambo hili kwamba kwa yeye kweli yote siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo miaka 1000 ina maana sasa kwetu ni miaka 1000, lakini kwake ni siku moja. Siku moja ina maana ndio inabeba siku ya mwisho. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa sasa kwenye Mathayo 24 kwamba hakuna ajuae, kwamba hakuna mtu ajuae, ila anayejua ni yeye na atakayekuwa katika kusema naye kwa ajili ya utimilifu wa siku ya mwisho yenye majira hii, yenye kalenda hii. Kwa hiyo baada sasa ya siku moja ndani yetu iliondoka, ina maana hapo tayari uumbaji, kwa sababu watoto wote unaoona hapa juu ya nchi ni watoto wametokana na Adam. Kwa hiyo sasa tunaona familia yote juu ya nchi, ina maana ikaenda kwenye uasi. Ndio maana tunaona sasa pale kwenye mahali ambapo pa Yeremia 20 sasa na 7, 27 ile 5 mpaka 9, tukipelekwa sasa utumwani Babeli kwa ajili ya ile miaka 70. Mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama ipendezavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie, na mataifa yote watamtumikia yeye na wanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wake yeye mwenyewe. Ndipo mataifa mengi naye watamtumikisha, na itakuwa taifa lile wasiotaka kutumikishwa watahukumiwa. Lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli, maana wanaotabiria uongo ili kuwatoa katika nchi ambayo tutakuwa na uhuru nayo. Kwa hiyo sasa wakati wa Babeli ile miaka 930 ilipo tayari tumefanya kosa kwa Baba, ina maana sasa akatuonyesha kwamba tutakwenda utumwani sasa kwenye kuonekana sasa ile miaka ile 70. Tunaona tukifungwa nira ya chuma kwenye Yeremia 28:14, kwa sababu Babeli ina maana ni farakano, kutopata yani kuwa moja ndani yetu na ndani ya ibada zote. Kwa hiyo tukawa tumeparaganyika. Kwa hiyo sasa tukaenda utumwani, kwenye utumwa wa mafarakano, wenye utumwa ambao tayari unaonekana moja kwa moja kuanzia pale kwenye Mwanzo, ambapo Mwanzo 4 mpaka mahali ambapo panaonekana kwenye mahali pa Malaki. Hapo tunaona wote hao tukiwa kwenye mfumo wa Babeli. Hata wakati nguvu ya Ibrahimu anakuja kwa ajili ya ile Mwanzo 12 kwa ajili ya kuonekana kama taifa, alikuwa anataka kuonekana kwa ajili ya familia, lakini wote tulikuwa bado tuko kwenye mfumo wa Babeli, kwa sababu Ibrahimu alioa wake watatu. Wa kwanza alikuwa ni Sara, wa pili alikuwa ni Hajiri, wa tatu alikuwa Ketura. Sara alizaa watoto wawili na ikatokea familia ya Yakobo na Esau, na familia ya Hajiri ikazaa watoto 12, Masaidi 12. Na watatu ni Ketura, akazaa watoto 6. Hiyo iko kwenye Mwanzo ile 25 ule mstari wa kwanza, akazaa watoto hao. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa familia inaonekana kama nguvu ya kuleta imani, lakini tunaona kabisa mfumo wa imani, kwa sababu bado tuko kwenye nguvu ya majira.
Ya Babeli miaka 930. Ina maana ni kutumika mara mbili, kama vile Ezekieli ile 37 ile 1 mpaka 28 inasema tutatolewa kwenye makaburi. Ina maana tuliendelea sasa kuwa huko kwa ajili ya kuletewa mpaka manabii wakawa kwenye nguvu ya Babeli. Kwa hiyo manabii wote unaowaona hapa juu ya nchi walikuwa wanatumika kwenye mfumo wa Kibabeli. Hii ni 29, ile Yeremia 29 ule mstari wa 15. Maana mmesema yeye kweli yote ambaye ni Muumba ametuinulia manabii huko Babeli. Maana yeye asema hivi katika habari za mfalme aketie katika kiti cha enzi cha Daudi na katika habari za watu wote wakao ndani ya mji huo, ndugu zetu wasiokwenda pamoja naye kufungwa. Kwa hiyo tunaona baada ya anguko la Adamu la kumwacha baba ambaye ni kweli yote na majira ambayo ni majira 28 miezi 9, ina maana watu wote walienda Babeli. Kwa hiyo wale waliokataa kwenda, ina maana walikufa. Kwa hiyo wote sasa, ina maana zile tabia na wakainuliwa huko manabii na mitume wa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunaona Yeremia akitamka kwamba baada ya miaka 70 ndio huo utumwa sasa utakuja kutoka. Hata Danieli 9:2 anasema miaka 70, hata ile Kutoka 1:5 nafsi 70, hata Zekaria 7 ule mstari wa 5 naye anasema miaka 70, hata Ezekieli 3:16 na yenyewe inasema siku 7 lakini ni 70 na majira 7. Hii kwenye utimilifu ikawa kwenye Nyakati wa Pili 36:20 mpaka 21, ile miaka 70 tuliyoiona vita ya siku ya mwisho ikipigana kati ya Amerika na Israeli pamoja na Iran. Hiyo ilikuwa ni vita ya siku ya mwisho na imekwisha. Kwa hiyo sasa hivi ina maana ni watu wote kugeuka, kwa sababu hakuna mahali ambapo tutapita tena, kwa sababu yeye yupo sasa juu ya nchi. Sasa utambue manabii wote walikuwa Babeli. Kwa hiyo ndio maana unaona miujiza hii yote ikifanyika kwa roho ambazo si za utendaji wa yeye. Ndio maana akasema manabii walioko kati yenu wanawadanganya wasiwape nguvu ya tumaini. Ndio maana unaona sasa wakitumia roho za uchafu juu ya nchi kwa ajili ya wengi kufanya miujiza, lakini kwa sababu ya majira ilikuwa haijafika, kwa hiyo waliendelea hivi. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule nabii na yule mnyama wa uongo, yule mnyama na nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Kwa hiyo tunaona Zekaria wakati huo akisema kwa habari ya siku ya mwisho watafanywaje au manabii ambao ndio walikuwa nabii wanaendelea kusimamisha utendaji wa Babeli, yaani mambo yasiyofaa kwa watu wa yeye ambaye ametuumba, ambaye ndiye kweli yote. Akija anaondoa hiyo mifumo ya kinabii. Tunaona hapa kwenye Zekaria 13 ile 2, kisha itakuwa katika siku hiyo, asema yeye ambaye ni kweli yote, nitakatilia mbali majina ya sanamu na katika nchi yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho za uchafu watoke katika nchi. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yeyote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia hutaishi, kwa maana ananena maneno ya uongo kwa jina la yeye ambaye ni kweli yote. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtumbua, kwa sababu tayari inafahamika kabisa kwamba kwenye majira sasa ya majira ya unabii, hata wakati Yesu anafika, kwa sababu hakutambulika, hakueleweka alichokuwa ametumwa, ina maana tayari manabii alikuwa anaongea sana na wao, ndio waliomshindana sana na yeye na makuhani, kwa sababu waliompiganisha sana, akiwa akituonyesha kwamba mfumo huu umejengwa kwa mitume na manabii.
Ina maana msingi wake ni kutokuamini. Ina maana wanatumia nafasi hiyo ya kuitwa mitume na manabii, lakini ndani yao sio wale wa kweli. Kwa hiyo hata alikuwa wa kweli, kwa sababu mfumo umekataa, sio ule wa kweli, basi inabidi aangamie au ajikute naye anaenda kwenye njia ambazo sio za kweli. Kwa hiyo tunaona hapa huyu Isaya ile 6:8-13, safari ya Yesu kwa ajili ya kuongea na hawa manabii. Isaya 6:8. Kisha nikasikia maelekezo ya yeye akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hao, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Unaoneshe moyo wa watu hao, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuwaponya. Ndipo nilipouliza, anamuuliza sasa huyo mtume ambaye ni Yesu kwa level yake kwa majira hiyo. Ndipo alipouliza, e Baba, hata lini mambo haya yatakuwa? Naye akajibu, hata miji itakapokuwa ukiwa, haina mwenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu kabisa, na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa, hata yeye atakapohamisha watu waende mbali kabisa. Kwa hiyo alichotumwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya unabii, na ni kwa sababu anasema aendelee kadri atakavyokuwa anatufundisha sisi masikio, ile kitendo cha kumwacha Baba, masikio aliondoka nayo Baba ambaye ni kweli yote, kwa ajili ya kutoweza kusikia ile kweli, akaondoka na macho kwa sababu ile miaka 930, ina maana hapa katikati ile miaka 70, ina maana ni kufundishwa, lakini hauwezi kusikia vyema, hauwezi kuona vyema. Ndio maana unaona watu wote sasa tulikuwa tunatangatanga katika mambo ya unabii na ubashiri, ile nguvu ya imani, nguvu, lakini kila kitu kilikuwa hakiwezi kutubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu manabii juu ya nchi hawakuwa katika majira ambayo walikuwa wanatakiwa wafanye hiyo nguvu ya utendaji wa yale wanayoyafanya sasa. Kwa hiyo tunaona hapa ili uone kwa nini wapo na wanatumia hiyo. Ni kwa sababu hapo ukisoma kwenye Mathayo 5 ile Mathayo 10 mstari wa 5, tunaona Yesu anawapata wanafunzi wake. Yesu anawapata wanafunzi wake, lakini anawaonya wasiende njia ya mataifa. Mathayo 10 ule mstari wa 5. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika miji yoyote ya Samaria msiingie. Kwa hiyo ilikuwa kwa sababu alikuwa kwenye unabii, alikuwa hawezi kuwapeleka nje. Sasa tunaona sasa kile kitendo cha hii nguvu ya barabara ya kutopitia njia ya mataifa, akatokea Paulo kwenye Matendo ile 9, Matendo 9, Matendo 9 ule mstari wa 10 mpaka 29. Nasoma hapa kwa wepesi. Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa. Bwana naye akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu akamwambia, Nimesikia habari za mtu huyo ya kwamba wengi wengi kwa watu wengi kwa mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wa Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge watu wote wakuitiao jina lako. Lakini yeye akamwambia, Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme. Kwa hiyo hapo sasa tunaona barabara ya yeye sasa ambayo inaitwa nguvu ya mitume 12 kufundisha sasa kuanzia ile Matendo 1 mpaka Yuda anafundisha habari za mitume, habari za kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa uhalisia kabisa Yesu alikomea kwenye Yohana 21 ule mstari wa 15, wakati anampaka mafuta mtume Petro akimwambia, lisha kondoo zangu, tunza kondoo wangu, lisha wana kondoo zangu. Hilo ndio lilikuwa agizo la yeye Petro kufanya. Lakini huyu Paulo ndio akaingilia hapo kushereheshea au kutengeneza barabara ya kazi za Yesu, kazi za mitume na kazi ambazo zinaonekana ni zake, kama kwa ajili ya kuhubiri sasa hiyo injili ya mataifa. Lakini hapo kwa Yesu anasema injili ya mataifa wamezuiliwa wanafunzi wake. Tunaona ili uone kwamba agizo lilikuwa ni moja, kwamba wote ambao walikuwa wanatakiwa kusikia wasiweze kusikia. Lakini kwa sababu tayari uumbaji ulikuwa kinabii na mtawala alikuwa Babeli, ina maana ilikuwa ni ngumu sana miaka 70 kwa sababu ya ile nira ya chuma kwa ajili ya watu kufunguka, ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja sasa alikuwa anaingia kwa ajili ya utendaji wa kukamilisha yale ambayo kwa uhalisia sio halisi. Tunaona hapa ili uone kwamba na yeye anasema kama alivyokuwa ameagizwa Paulo, ameagizwa kweli kwa levo ya Yesu. Tunaona Matendo 28 ule mstari wa 25 mpaka 28. Hapa ndio mlango wa mataifa unaonekana. Na walipokuwa wapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Paulo alipokuja kusema neno jambo hili ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vyema na baba zetu kwa kinywa cha nabii Isaya akisema, enenda kwa watu wao ukawaambie, kusikia mtasikia wala mfahamu, na kuona mtaona wala mtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hao imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao. Basi julikane ya kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa, nao watasikia. Kwa hiyo ukiangalia hili hii kitendo na hii Mathayo, unajua kuna mahali fulani hapa, kwa sababu ya ile majira ya Isaya 6 ule mstari wa 8 mpaka 13 kutoweza kueleweka, kwa sababu majira ya kitabu kilikuwa kimefungwa. Kwa hiyo Babeli alikuwa anacheza na akili, kwa sababu alikuwa amekabidhiwa majira hiyo kwa ajili ya kutengeneza roho ambazo atasurvive kwenye majira hiyo. Mathayo 10 ule mstari wa 5. Na senashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, kwa njia ya mataifa msiende. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwa ajili ya pili ya kwamba hawa wanafunzi, kwa sababu alikuwa kwenye unabii, ina maana alikuwa anafundisha kwamba awaelekeze namna ambavyo tayari ile injili itakavyoenda kuhubiriwa. Itaonekana kama ni halisi, lakini sio halisi, kwa sababu Paulo anakataliwa na mitume na Petro anamkataa Yesu. Yaani anaonyesha kabisa ule mfumo wa mitume sio wa kuamini. Tunaona kwenye Marko, ili tuone na tuhitimishie hapo, tuwe kufahamu kwamba manabii wote juu ya nchi walikuwa wanatumika kwenye faida ya Babeli, kwa sababu faida ya yeye aliyeumba hajawahi kupata faida kupitia mitume na manabii.
Ndio maana akasema sasa hapa kwenye Yeremia 25:12, na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema yeye, kwa sababu ya uovu wao, nasi na Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa milele. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu tayari utimilifu sasa umeonekana. Ndio maana akasema hapa kwamba ndani ya hiyo majira ya miaka 70 hakupata faida. Zekaria 7 ule mstari wa 5. Waambie watu wote wa nchi na hao makuhani na manabii, ukisema hapo mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na katika hii miaka 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote? Kwa sababu sasa, kwa sababu hakupata badiliko, ndio maana akasema watu wangu wamedanganywa na hawa mitume manabii. Ndio maana akasema ataondoa, na amekuja kuondoa. Kwa hiyo tunaona hata wakati anasema kwenye ukamilifu wa dahari wake ile Mathayo 28 ule mstari wa 19 kwamba nendeni kwa mataifa mkawabatize kwa jina la Baba, jina la Mwana na la Roho. Kwa sababu hatukumjua Baba, ina maana tuliwaita baba wengi. Kwa sababu hatukumjua Mwana, wengi hata ambao hahusiki kama mwana tuliwaita, ambao katika roho, kwa sababu roho hatukumjua kama mwalimu, basi ina maana zilisimamishwa roho nyingi ambazo ni za uharibifu, kwa sababu Baba ni kweli yote, Mwana ambaye Yesu ni kweli, na Roho Mtakatifu ni mwalimu anayefundisha, sio anayerusha milako miujiza. Hii yote unayoiona ni danganya toto. Sasa kwa sababu amekuja yeye, hana namna, na tarumbeta limepigwa, hana namna. Kwa hiyo lazima kila mmoja aelewe kazi aliyokuwa anafanya, kwamba je, aliyokuwa anafanya kazi ya utukufu wa yeye atalipwa, na yeye ambaye alikuwa anafanya kazi ambayo si katika kutukuzwa yeye, ina maana kazi hiyo inaungua na yeye mwenyewe ataungua. Kwa sababu amesema kwenye Wakorintho wa kwanza wakati huo anasema ile 3:10, kila kazi inajaribiwa. Kwa sasa hivi ni wakati sasa wa kuelewa, kwa sababu ile siku ya mwisho ni kuhukumu uongo wote, na sasa unahukumiwa. Ina maana sasa manabii wote unaowaona juu ya nchi wako kwenye majira ya Babeli. Babeli ina maana na yeye aliinua mitume manabii, aliinua roho za ishara, miujiza ndani ya watu, kwa sababu wote tulikuwa watumwa ndani ya miaka 930 na miaka 70, ambayo mpaka ifike majira hii, ifike majira hii. Ikifika majira moja, mwaka wa kweli kwa ajili ya watu wote unaoanzia ndani kwenda nje, sio mwaka unaoanzia nje. Huu mwaka wenye miezi 12 tayari huu mwaka ulikuwa ni Yerusalemu ya kwanza. Kwa hiyo Yerusalemu ya kwanza ukisoma kwenye Luka ile 21 mstari wa 20, ina maana mtakapoona Yerusalemu imezingirwa ujue kwamba tayari utimilifu umefika. Kwa hiyo hii nguvu ya Yerusalemu ya kwanza iligeuzwa, watu wakawa wanaabudu jua, wakaabudu miezi. Ina maana huku tukawa tunafungwa sisi watu wote, kwamba wakati tunapokuwa tunaachiliwa na Baba kutoka kwenye kiganja chake kuja hapa, baada ya kuita mwaka wakaita miezi 9. Ina maana miezi 9 hii tukawa tunatawaliwa na roho ambazo zilikuwa hazionekani, lakini ni roho zinazotuendesha maisha yetu. Kwa hiyo huko tunakwenda nchi nyingine. Kwa hiyo sasa tumefika kwenye mahali pake, mkononi mwake anatujua, anapotuachilia tunaingia moja kwa moja kwa ajili ya utukufu wa kweli yote kwa utimilifu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba manabii wote juu ya nchi, majira waliokuwa wanafanyia, miujiza iliyokuwa inafanyika, hata aliyekuwa anakuwa mwema, kwa sababu ilikuwa ni woni kwamba tusidanganywe na mitume manabii, kupitia ile Yeremia 27 ule mstari wa 5 mpaka wa 10, ya kwamba tusisubutu kusadiki yao. Narudia hiyo kwa utimilifu wake, halafu tumwambie yeye ambaye ni kweli yote kwamba tukuzwe sana, kwamba ametujulisha leo Tena atatujulisha tena. Maana mmesema ametuinulia manabii huko Babeli. Yeye asema hivi, manabii walio kati yenu wasiwadanganye. Lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli mpaka miaka 70 ikitimia na ikafika sasa ile majira, mwaka uliobeba siku ya mwisho, tayari mambo sasa yanakuwa uwazi. Kwa hiyo leo tunamshukuru sana ya kwamba tumejua manabii wote walipotokea, wote unaoona. Ndio maana kwenye nguvu ya ile nguvu ya unabii wa Yesu akiwa anatamka kwa ajili ya safari mpaka utimilifu, tunaona roho nyingi zikijiinua pale, lakini kwa uhalisia sasa na katika kweli yote kwamba yote sasa anayafanya yeye. Manabii, roho za kinabii, za kitume, ishara, miujiza, sio majira yake. Sasa hivi ni majira ya ile kweli yote. Kwa hiyo ni lazima weupe, weusi, wekundu, watu wote wa rika zote waelekee mahali pa kweli yote juu ya nchi. Karibuni wote, na yeye aliyetumba ametubariki, na umepokea badiliko, umepokea nguvu ya uponyaji. Yeye aliyetumba ambaye ni kweli yote ameinua uumbaji wake, ameufurahia uumbaji wake. Tumekombolewa na tuko huru wa imani zote, wa baba, wa mama, wa dada, mabinti wote na kila kitu na mataifa yote, kwa rangi zetu zote. Yeye mwenyewe ametuinua kwa ajili ya utukufu wa haki yake. Siku ya mwisho tarumbeta limepigwa juu ya nchi na yametokea yote haya.